Kwanza ile mechi ya Yanga haikuwa bure kabisa kama unavyofikiria. Ni mzunguko tu, watu waliingia bure, lakini wale walishalipiwa tayari. Ehe. Ila shabiki ndo akutoa hela yake kulipa pale, lakini ile mechi ilishalipiwa. Unaona bwana. Kwa hiyo ile haikuwa bure kama unavyofikiria wewe.
Ndio.
Bure kwa mimi niliokwenda uwanjani pale. Lakini ile mechi ilishalipiwa tayari.
Ndio.
Watu wa mzunguko wote walishalipiwa na mtu. Na hii ligi ya wanawake kufanya bure, mimi naona kama kuna dharau fulani.
Okay.
Ina maana watu ukishawazoesha bure, basi ukishaweka na kiingilio watu wanakuwa waingii uwanjani. Kwa hiyo mimi wangewazoesha tu kuwawekea kiingilio.
Ndio.
Unaona bwana? Lakini bure bure bure, msiku usema leo kiingilio na hela watu wanakuwa waingii kwa sababu sio bure. Kwa hiyo mimi nawaomba wangeangalia swala hili, wajipange upya ili waweke kiingilio.
Na kwa upande pia wa timu yetu ya taifa ya Tanzania imekuwa ni bure sana, bure sana. Hivi ni kweli hatuna pesa na hatuoni kama tunaishushia hadhi, ndio maana mwisho wa siku watu wanakuwa na maneno mengi sana, uchungu unakuwa kama vile hamna, kwa sababu unaingia bure.
Hiyo kweli, lakini sasa timu ya taifa sio siku zote inakuwa bure. Ile ilitolewa tu kama kwenda kuisupport timu yetu. Ile mechi ya mwisho ilikuwa na, unajua ilikuwa na nani, msisimuko zaidi.
Ndio.
Yaani sisi pale tulikuwa tunahitaji pointi 3. Umeona? Kwa hiyo kama ungeweka kiingilio watu wasingekuwa wengi. Lakini tufanye bure ili wachezaji wapate hamasa, watu wawe wengi. Na uliona kilichotokea.
Hata mechi na Kongo ilikuwa bure, Ethiopia mzunguko anaweka bure. Ndio maana tunazungumzia hapa, thamani inashuka ama inapanda?
Ndio maana nikakwambia hivi. Hivyo waga vinatokea tu, sio mara kwa mara kwa timu yetu ya taifa.
Ndio.
Huwa inatokea tu. Unaona bwana? Lakini hata hivyo tena wasiwe mwendelezo. Waachane na swala hilo. Yaani usiwe mwendelezo. Utakuwa unaishusha thamani soka.
Kabisa kabisa.
Umeona bwana? Yaani kama walifanya hivyo basi waishie hapo hapo. Kilichobakia mechi timu ya taifa ikicheza kiingilio na hela.
Na kwa upande wa wanawake, labda ushauri wako walau iwe shingapi ili kuongeza thamani kwa ligi ya wanawake?
Sio mbaya hata wakifanya shilingi 3000.